Kwa Jumatatu iliyopita, baada ya kuwa mvua imenyesha sana usiku, tukawa tumeambiwa kwamba kuna kivuko kule chini kimekwenda na maji. Wakati tunaangalia kile kivuko, tukaambiwa pia makaburi yamekwenda na maji. Tulipokuja kuangalia tukakuta ni kweli korongo limebomoka, masanduku yananing'inia huko bondeni. Baada ya kuwa tumeliona hili, tulitoa taarifa pale kituo cha polisi, mkuu wa kituo akaja, teo akaja, kwa maana mtendaji wa mamlaka ya mji mdogo akaja, afisa tarafa akaja. Baada ya hapo tukaita kikao cha dharura cha kamati ya ulinzi na usalama. Tukawa tunafikiri namna ya kuziondoa zile maiti, kuzinusuru. Basi kama mawazo yanatolewa kwamba tutafute ngazi itumbukie kule chini, watu waendelee kuchimba wakiwa chini. Lakini tukaona usalama ni mdogo kwa sababu hii ardhi imeshakuwa chepe chepe sana, inaendelea kufanya nini? Kuvunjika. Basi wananchi walivyokuja baada ya kuangalia wakaona namna ya kufanya. Tukaambiwa tuchukue kamba tufunge miti ile, watu wajifunge viunoni wabaki kuchimba huko. Tukaona bado lile sio salama. Basi wengine wakasema tuchimbe kwa juu sasa. Tukaanza kuchimba kwa huku juu. Wakati huo haya yalikuwa yana unafuu kwamba hayapo karibu sana na korongo. Tuliofaulu kutoa zile maiti zilikuwa zinaning'inia kule, basi alipokuja Mheshimiwa DC akatoa wazo kwamba pia hali hii kwa sababu inaendelea kumegeka tuziondoe na hizi. Kwa hiyo siku ya pili ndio tulianza kuchimba huku. Tumechimba siku ya kwanza tulitoa maiti moja, siku ya pili tulitoa maiti tisa. Zimezikwa pale kaburi la pamoja kwenye misalaba ile. Siku iliyofuata ikatolewa moja. Siku inayofuata Alhamisi zikatoka maiti tatu. Kwa hiyo zoezi likawa linaishia hapo kwamba hizi kaburi ambazo zimesogea kwenye korongo basi walau zimerudi nyuma kidogo. Kwa hiyo bado mvua inapoendelea kunyesha na maji yanapokuja bado inazidi kutitia. Lakini tukaona hata hii kaburi unayoiona hapa jirani tusema pia nayo itoke. Kwa hiyo hali ilikuwa hii ni maziko ya muda mrefu, lakini basi janga la mwaka huu ndio limeleta hayo.
Na ishawahi kutokea toka mingine?
Haijawahi kutokea. Ni mwaka huu tu. Ndio maana line unayoiona kwenye chaka lile ndio ilikuwa line ilikoanzia maiti kuzikwa. Line hii yote. Kwa hiyo za hapa zote zimetoka. Yaani line hii ni line ya pili kwa maana ya makaburi, kwa hiyo yamezikwa. Kwa hiyo line ya kwanza yote yamefanya nini? Yamekwenda. Yamekwenda yote na maji. Vile vitofali unavyoona ni kaburi ambalo limeshuka, lilikuwa limejengewa. Kwa hiyo tulivyofika mara kwanza tunahisi kuna maiti zilikwenda na maji. Tukiacha zilikuwa zinachungulia. Kwa hiyo kazi imefanyika, basi hapa ndipo tulipofikia, na tumetoa taarifa kwamba wananchi wanaoona wao wanaweza kuhamisha makaburi yao, basi waendelee kuyahamisha taratibu. Na kaburi lile ambalo tulizika la pamoja lile tuna maiti nane. Ile minne ile tumeziweka maiti nane kwa pamoja. Alafu zingine ndugu wamekuwa wanazibeba ndio kuzika mahali ambapo wanaona wao kunafaa.
Kwanza mimi niseme kabisa kwa wilaya ya Kilolo ni kitu cha kihistory. Haijawahi kutokea mvua ikavunja makaburi na miili ikaopolewa. Sasa kwa Kilolo imetokea zaidi ya miili 9 iliondolewa na maji. Na sina hakika kama kuna yote iliopolewa, kuna baadhi ya mingine ilikuwa nafikiri nahisi ilikuwa na maji. Lakini wananchi walihamasika kupitia chini ya mkuu wa wilaya wakahamasisha, wamekuja wamewaondoa ndugu zetu ambao walikuwa wanachungulia hapo, wameweza kuwazika upya kwenye makaburi ya pamoja. Kwa hiyo niseme tu kwamba ni jambo ambalo ni la kihistoria kwa Kilolo na kwa Tanzania. Na niendelee tu kusema wape pole sana ndugu zetu, lakini tumejifunza kwamba muda ujao basi tusizibe karibu na mito, tuweke mbali kwa sababu hili linaweza ikajirudia tena.